Msikilizeni mzee mwenzenu. Wewe huyu akuhusu. Mzee mwenzenu watu wawili. Anasema hakuna maridhiano ya kuwa na tume. Tunamsikiliza Jaji Sinde Warioba kwenye kamati.
Hatujaweka mazingira ya kuweza kusema watakaoshiriki ni nani, watakaoshiriki ni nani. Na ukiona malumbano yanayotokea hivi, hujawa na hakika kwamba wote wale wanaohusika watashiriki, na kama kutakuwa na watu ambao washiriki, hutakuwa na maridhiano. Tutaendelea na hali kama hii, tutaendelea na hali kama hii. Sasa hivi
Kwa hiyo Jaji, unasema kwamba kinachofanyika sasa hivi ni kutwanga maji ndani ya kinu.
Kwa sababu ukiona hali ya sasa huoni kama kuna maridhiano ya kuwa na tume ya maridhiano. Kila mmoja anashikilia msimamo. Unaona kama bado ni mgongano wa makundi fulani fulani, hasa vyama vya siasa. Kwa hiyo wengine wanasema iwepo, wengine wanasema kuwapo kwake na sisi kushiriki labda masharti haya yakubali. Sasa ukiendelea na hiyo na ukilinganisha na mwaka jana kwamba ulikuwa na vyama vinasema kuwepo na uchaguzi, lakini kuna chama kile kinasema a, sisi hatutashiriki mpaka hii itimizwe. Waliposhakuwa kile kisema tuendelee naye, tukaendelea, kile kingine hakikushiriki. Na ndio kwanza mimi nafurahi kwamba tumekuja kwenye utaratibu huu tuzungumze, kwa sababu nakumbuka kwa miaka mingi baadhi yetu tulikuwa tunasukuma wakati wote katiba mpya ikamilishwe, wakati wote. Na wakati mwingi tulifanyiwa fujo tulipokuwa tunajaribu kutoa elimu kuhusu rasimu.
Na wakati ule nakumbuka wewe mwenyewe ulitiwa msukosuko, kwa mabavu hadharani kabisa.
Nilitiwa msukosuko Na sema hiyo ipo, na tukawa tunasukuma mpaka imekuja awamu ya tano. Kukuja awamu ya tano tukaendelea kusukuma. Unakumbuka kuna wakati tulikaripiwa, kuna wazee wanawashawasha vizuri, kwa sababu tulikuwa tunasukuma hiyo.
Ni Jaji Sinde Warioba akizungumza kwenye mahojiano na mzee mwenzake ni Ulimwengu. Ni dokta
Nani?
Ulimwengu?
Hapana, sio dokta, yule wakili yule.
Wakili. Tunamhitaji nani Ulimwengu?
Yule ni Jenerali
Jenerali. Hivi jenerali alikuwa ni cheo?
Hapana, ni jina tu la alipewa na baba yake.
Karibu sana. Kija, umemsikia mzee mwenzako au nikuache kwanza? Ni watangulizi wazee wenzako.
Tena yeye anahoja.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ni kuhusiana na katiba mpya, na alizungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo alikuwa akivijibu, nilisikiza ile interview kwa muda mrefu sana, ni anagusia swala zima la katiba. Yaani kwenye kila hoja lazima atangulize katiba, na ndio maana leo muda wetu wote kabisa tumebaki hapa kwenye swala la katiba. Je, tunatokaje katika hili? Tunaelekea kwenye msingi wa maridhiano sasa hivi, lakini pia tupo katika mfumo ama mtiririko ambapo tunataka kwenda kupata katiba mpya. Je, katika msingi huu tupite katika njia ipi, na msingi upi tupite, lakini pia katika msingi huo tusimenti vipi ili baadaye kusiibuke hiki ambacho tunacho sasa hivi?
Jaji Manyota, naomba nikutangulize.
Mwenyekiti, kwanza lazima tukubali kwamba zile kanuni za kutenda jambo lazima zizingatiwe, kwamba unapanga kufanya nini kwa wakati gani, ili ujipe kipaumbele. Sasa tumekuwa mwenyekiti tukizungumza hapa mara nyingi kwamba tunatanguliza nini? Tunatanguliza mchakato wa katiba mpya au tunatanguliza maridhiano? Sasa ngoja niseme tumeshazungumza hapa kwamba maridhiano, kama tunayahitaji maridhiano tuyagawe katika pande mbili. Tumeshazungumza hapa na tutaendelea kusema. Maridhiano ya Oktoba 29 hayawahusu kabisa Chadema. Nilishazungumza kwa kirefu, watu watapitia kwenye nani zangu wataona kwamba hawahusiki kabisa Chadema. Lakini Chadema wanahusika na mambo ya tume huru ya uchaguzi, wanahusika na katiba mpya, wanahusika na namna walivyodhulumiwa, mambo ya Tundu Lissu sijui kukamatwa, mambo yote yale wanahusika nayo. Hayo wataendelea nayo wao. Lakini leo ukitaja tume ya nani sasa hivi? Ya Lila.
Lila.
Yaani ukitaja tu tume ya Lila tayari wanasiasa wanakuja. Yenu tume hiyo. Yetu sisi tuliopigwa virungu. Wewe ulikuwepo? Ulikuwepo wewe wakati mimi nakimbizwa wewe mimi nakimbizwa, wewe hupo. Alafu unataka ulidhiane wewe nisilidhiane mimi? Mbona vitu hivi haviingia akilini?
Kukimbizwa kwenda wapi?
Huko tulikuwa tunakimbizwa.
Na wewe naye ulikimbia.
Kwa hiyo mimi nimesema haya mambo ya maridhiano ya Oktoba 29 yaende huko.
Ndio.
Na tumekuwa tukiwasihi sana viongozi waende haraka haraka wayamalize. Hata hii tume ya pili sisi na master hapa hatukuishauri, kwa sababu tulisema hii tume hii itaongeza pressure zaidi ya kuelekea kwenye hayo mwafaka. Ni swala tu la kujua kama hivyo ile ya kwanza imeshasema watu 518 wale watu tayari unapitisha fidia. Tukasema uwezo kukaa toka wamepigwa huko mpaka leo hujamtibu mtu, kidonda kinaoza, unajadili maridhiano tu. Mimi kidonda kinaoza cha risasi, wewe bado tu unajadili maridhiano wakati mimi mwanangu kafa na watoto waendi shule. Si tumesema hapa sisi wapo watu bodaboda wameuawa, ndio walikuwa tegemeo kwenye familia. Leo familia zinalala njaa, nyinyi mmekaa tu mnajadili maridhiano. Wale watu ilitakiwa tunafanya compensation la upole basi, kwamba mtoto kafariki, kaacha mjane pale na katoto kananyonya, mama angalau hii itakusaidia kununulia maziwa ya mtoto. Tumalize hilo kwanza. Hili la katiba, huwezi kutengeneza katiba leo ikaanza kutumika kesho. Haiwezekani. Utatengeneza katiba, baada ya katiba utakuja kanuni. Maana katiba isiyokuwa na kanuni haitekelezeki. Sasa hivi vitu viko wazi. Wao wameng'ang'ania tu katiba mpya. Hey, katiba mpya. Hawa ambao wana majeraha ya Oktoba 29 vipi wewe mzee? Asemi. Sasa ndio mimi sijui. Mimi nimewaachia. Wakati mwingine nalala na waangalia, nasema master atamalizana nao rafiki zake.
Karibu sana.
Mwenyekiti, tulisha shauri kama alivyosema, tulisha shauri sana kwamba kwanza muda wa katiba mpya wanazidi kuchelewesha. Hii si 26 hii, bado miaka miwili tu, 27 na 28. 29 tunaingia kwenye uchaguzi serikali za mtaa. Sasa kudelay, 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 baadaye utasikia tu muda hautoshi. Sasa hayo si ndio mambo ya kuchochea ghasia? Maana ndio mambo ya kuchochea ghasia. Na mbaya zaidi kwa sababu umeshaahidi 29 30 katiba mpya kabisa tutatumia. Alafu unachelewesha. Tarehe ile ikifika na katiba mpya hamna, utakuwa mmoja wa kuchochea ghasia ni nyie watu mnaoshughulika na mambo haya. Kwa sababu muda upo, lakini sasa hivi danadana tu zinakwenda danadana danadana. Na tulisha shauri sisi maridhiano haya, wanasiasa nyinyi kwa sababu mnasema hamuhusiki, basi waridhiane huku. Tulitoa mpaka ukumbi tulitaja.
Hiyo hoja inaenda kwa nani? Kwa serikali ama
kwa serikali? Tulishasema Jaji Manyota akatoa mpaka ukumbi kwamba Mwalimu Nyerere pale mkae pale.
Na akakusuggest wewe kwamba nawe ushiriki.
Mimi nilisema huyu ashiriki kwenye maridhiano. Mimi nilisema kwamba msikose kumchagua huyu bwana huyu kwenye maridhiano yale, kwa sababu ndio ametoa mapendekezo mengi ya maana. Lakini habari ya katiba na kadhalika na kadhalika, hilo ni kundi lingine. Na mimi nasisitiza kabisa kwamba katiba mpya ni lazima. Kwa sababu gani? Katiba zetu za Zanzibar na katiba ya Jamhuri zinagongana mle, kuna vifungu vinagongana, hawaoni.
Namuumiza sana mzee wangu. Kwa ufupi tumalizie, tukaribisha na Kija.
Kwa hiyo mimi nashauri kwamba maridhiano ndio kama hivyo tumeshasema. Zanzibar imetusikiliza. Maana tulizungumza sana hapa. Zanzibar kule wameanza na wamefika stage nzuri. Na nasema ni sisi kwa sababu sisi day one kabisa baada ya matokeo ya uchaguzi tulishauri hivyo. Zanzibar wamesikiliza. Kwa hiyo namshukuru sana na namsifu Mbeto na secretariat yao huko. Wamefanya, wametekeleza wale.
Sa hoja hii anakuja kujibu, utakuja kujibu Jaji Manyota, utaratibu ukoje wa kuwekwa mtu kwenye noti ya pesa? Utakuja kujibu mwisho. Karibu sana. Tumalizie na hiyo hoja msingi.
Noti ya pesa tena.
Sio kwenye nani, kwenye fedha, hii hoja ambayo tulikuwa nayo kwenye meza. Kwa dakika chache sana. Karibu sana.
Sawa sawa. Nafikiri kuna vitu tunavichanganya kwa upande wa hizi tume. Tume iliyoundwa ni kwa ajili ya kuchunguza jinai, lakini itakiwa iundwe tume ya maridhiano ambayo yalitokea pale. Lakini ukiangalia upande wa katiba sasa, ule umuhimu wake unabaki pale pale kwamba watu wanahitaji katiba mpya. Ndiyo, ni sahihi kutokana na kwamba kuna vipengele pengine ambavyo sasa vinatakiwa kuhuishwa kupelekwa sehemu nyingine viendane na wakati wa sasa, lakini haimalizi yale matatizo ya moja kwa moja. Kwa mfano South Africa na Kenya vinatajwa kama ni mfano mzuri ambao wametumia katiba mpya, lakini je, matatizo yale wameshayamaliza? Ukiangalia yale matatizo ya kisiasa, ya kiuchumi, je, yameisha? Utakuta kwamba mifano ya hivi karibuni tu South Africa yenyewe unakuta ipo katika mgogoro mkubwa, wanafukuza wageni, wana changamoto za ajira hakuna. Lakini mwanzo ilililiwa katiba mpya kama hivi kwamba tukishapata katiba mpya tutakuwa tumeshafikia sehemu fulani. Sasa na sisi tuko katika hapo hapo, tupo kwenye mkwamo wa kisiasa, lakini pia tunahitaji katiba mpya. Je, tukishaipata, Watanzania wengi wanaamini kwamba sasa tukishapata katiba mpya tumemaliza kila kitu. Kitu ambacho ni hapana. Unatakiwa uongozi ambao uko imara na unatekeleza hiyo misingi na hiyo sheria, kwa maana ya katiba ndo sheria mama pamoja na kanuni zake. Je, uongozi uko stable kiasi kwamba unaweza kutekeleza, kushughulikia hayo masuala yote? Kwa sababu unaweza ukatengeneza katiba mpya sasa hivi ikamalizwa na ikawekwa mezani ikaisha hii hapa, lakini matatizo yakawa pale pale. Kwa hiyo ule umuhimu wa katiba mpya bado uko pale pale, na tunauona kwamba makundi mengi yamekuwa yakitaja katiba mpya. Ukienda upande wa wananchi, mashirika mbalimbali au taasisi kama hizi za kisiasa, kama hivi vyama vya kisiasa vinahitaji, lakini kila mtu ana mlengo wake. Ukija upande kama wa chama pinzani, wana lengo lao kwamba sisi bwana, kuna sehemu tunabanwa. Kila mtu anaangalia kuna sehemu tunabanwa, anavutia kwake, anaingilia pale. Ndio maana utakuta zile hoja wanazozitoa ukiangalia moja kwa moja wana point, wanalenga kuna tundu fulani lazima tupenye hapa. Uwezo ukachukua dola katika namna ambayo wewe mwenyewe kuna vitu vinakubana na uwezo kuvifikia. Kwa hiyo na wenyewe wanatafuta namna ambayo kwamba bwana, tukishaingia hapa, ili tuingie hapa lazima tupite hapa. Unaona?
Na wenzao wanaziba.
Ehe, na wenzao wanaziba kwamba sasa sisi tuna, kwa sababu unaposhikilia dola vile unalinda pia, kwa sababu uwezo ukaruhusu mtu aje.
Kumbuka hilo.
Akishakuja inakuaje? Maana anakutoa wewe na wenyewe wale.
Tabaki na makovu.
Sasa ile sasa ndio tunaita mikwamo ya kisiasa. Maana wanapokutana pale wanashindwa kufikia lengo, sababu huyu anataka kuingia, huyu anataka abaki. Sasa inatakiwa yote hayo tuyaweke pembeni kwanza, ili swala la maridhiano kwa kipi kinaanza, ulikuwa unauliza mwenyekiti. Kipi kinaanza? Ianze katiba kwanza, alafu maridhiano. Unajua tuna mix vitu vingi. Yaani tunachukua hiki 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 vyote kwa pamoja. Sasa tunashindwa kuelewa, kwa mfano wananchi wako mstari wa mbele kiasi gani kwenye swala la maridhiano na nani anayewapeleka pale.
Ndio.
Ukiangalia teki, unajua teki sio kwamba ndo inadai maridhiano. Haipo hivyo. Wenyewe juzi hapa nani katibu wake nani Padri Kitima amekuja akatolea ufafanuzi akaelezea kwamba wenyewe wapo pale ni kama wanafanyaje, ni kama harmonize fulani kwamba wenyewe wanapatanisha tu kwamba hawa wa upande wa huku na wa upande wa huku, jamii iende kwenye mstari mmoja. Lakini sasa ukiangalia jamii yenyewe yani ukiangalia namna fukuto la utoaji maoni katika mitandao ya kijamii unakuta kwamba inachukuliwa kwamba kana kwamba teki ndio iko mstari wa mbele inadai katiba, inadai nini, kitu ambacho sio kweli. Wenyewe wanachokidai Ni vile vitu ambavyo jamii inaweza ikanufaika navyo moja kwa moja.
Kwa kumalizia, ndio.
Yeah. Unaona, moja kwa moja. Kwa hiyo msingi wa hoja ni nini? Msingi wa hoja ni kwamba katiba mpya ndiyo inahitajika na kuna umuhimu wake na kila mmoja ana support. Ukiangalia upande wa chama tawala walisema wenyewe wanahitaji katiba. Ukiangalia wananchi wanahitaji katiba mpya. Au upinzani wanahitaji katiba mpya. Sasa swali ni moja sasa kuu kabisa ambapo mpaka sasa mimi nashindwa kulielewa. Nani anayekwamisha sasa mchakato wa kupata hiyo katiba mpya wakati kila mtu anahitaji katiba mpya?
Unataka kujibiwa hilo swali? Unataka kujibiwa hilo swali?
Nani anayekwamisha sasa hapo?
Nimekuuliza swali. Unataka kujibiwa hilo swali?
Kama unalojibu mwenyekiti tupatie
Au wewe unataka kujibiwa hilo swali? Yaani wewe una uwezo wa kuhimili hilo jibu?
hilo jibu. Mimi nikijibiwa hamna shida.
Kaa vizuri na wazee wenzako watakuelimisha.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.